Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ili kuwapunguzia gharama na kuwasogezea huduma za tiba wagonjwa wa kanda ya Ziwa, Hospitali ya Rufaa ya Kanda Bugando BMC jijini Mwanza itatoa huduma za upasuaji wa kibingwa kwa kushirikiana na wataalam kutoka mataifa mbalimbali. Huduma zitakazotolewa zitahusisha uchunguzi bure na matibabu kwa gharama nafuu, ambapo huduma hizo wagonjwa wamekuwa wakizifuata katika Hospitali ya Taifa Muhimbili au nje ya nchi kwa gharama kubwa. Mkurugenzi mkuu wa BMC Profesa Abel Makubi akizungumza na waandishi wa habari Novemba 11 amesema huduma hizo zitatolewa kwa kipindi cha Novemba hadi Disemba kwa nyakati tofauti.
Lakini pia tutatoa huduma ya uchunguzi na tiba ya magonjwa ya macho. Sasa hivi tuna madaktari bingwa wawili wa matatizo ya macho na wangependa kutoa hii huduma kwa kushirikiana na madaktari wenzao wa kutoka Utah University ambayo iko Marekani katika kituo cha Moran Center. Kwa hiyo watafanya uchunguzi na baadaye kuwapa tiba wale ambao wataonekana na matatizo. Na hii itafanyika kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 23 Novemba mwaka 2018. Kwa hiyo hizi ni huduma ambazo tutazitoa kwa mwezi wa 11. Kwa mwezi wa 12 pia tutakuwa na huduma za aina mbili. Moja ni huduma ya uchunguzi na tiba ya magonjwa ya mifupa, hasasa uti wa mgongo, yani spine, ubongo na mishipa ya fahamu. Huduma hii tutaitoa kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 8 Disemba mwaka huu, kati ya madaktari wetu wa Bugando, madaktari bingwa na wenzetu ambao watatoka hospitali ya Santa Francis, Massachusetts kule Marekani.
Akizungumzia swala la ngiri, mkurugenzi wa huduma za upasuaji hospitalini hapo Dr. Fabian Masaga amesema ugonjwa huo una madhara makubwa.
Bure kwa kuwaona, lakini baadaye tunakuja kuwafanyia tiba ya upasuaji kwa gharama ambazo ni za kawaida. Sasa labda tu niongelee kuhusu swala la ngiri ambalo tunasema kwamba ni hernia. Ziko za aina nyingi, lakini hili tatizo pia ni kubwa kwa sababu lisipotibika huwa linasababisha madhara mengi. Linasababisha madhara mengi ambayo yanaweza kupelekea hadi kifo, kwa sababu ngiri inaweza kusababisha labda utumbo kujifunga, ambapo hii watu wanasema kwamba ni emergency. Ikitokea hiyo inaweza kuleta madhara makubwa sana.
Naye daktari bingwa wa upasuaji Sister Alisa Masenga amesema wameshafanyia upasuaji watoto zaidi ya 100 wanaozaliwa na tatizo la njia ya haja kubwa.
Zaidi ya 200 ambao tumeshawaona wakiwa na matatizo hayo, na watoto 100 wameshafanyiwa upasuaji.
Ni matatizo gani?
Matatizo walionayo ni ukosefu wa njia ya kupitisha haja kubwa. Ndio matatizo walionayo na ndio matatizo ambayo tunawafanyia upasuaji sisi hapa tukishirikiana na madaktari kutoka nchi za nje.
Kwa kipindi gani?
Mpango huu utakuwa kwa wiki moja tangu tarehe 11 mpaka tarehe 17.
Au 200 ambao mmewaona kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 3.
Hospitali ya Bugando inahudumia mikoa 8 ya kanda ya Ziwa sawa na wananchi milioni 16 kwa mwaka. Ina uwezo wa kulaza wagonjwa 950 kwa wakati mmoja, lakini kwa sasa inalaza wastani wa wagonjwa 600 hadi 700 na kwa siku inalaza wagonjwa 50 hadi 80 na ina wagonjwa wa nje kati ya 600 hadi 1200 kwa siku.